Amejua mitandao ya kijamii mijadala imeibuka umesema?
Yes.
Ah. Hawa watu hawajui football bana. Hawajui mpira kabisa. Tumewaambia kwanza hili swali nisilijibu. Nikilijibu hili swali maana yake nyinyi mtaacha yote niliyoongea hapa, mtapandisha hili. Kwa hiyo hili swali, je, nashukuru kwa swali lako.
Hamna hali kujibu.
Tuchat, dada tuchat. Swali lingine, maana nikilijibu hilo ndio itakuwa msingi wa press conference ya leo. Mtasahau kibunda tulichopewa, mtasahau kivumbi na jasho hapa, mtasahau kila kitu. Kwa hiyo ndugu yangu tuli reserve.
Mada kuu mtandaoni Ali.
Mada kuu mtandaoni ni yaumul Jumaa na Jumapili. Hakuna mada nyingine zaidi ya hiyo. Yaani mtandaoni sasa hivi story kubwa ni mechi ya Ijumaa na Jumapili. Tanzania Jumapili kuna mchezo mkubwa hapa, ndio watu wanaojadili kivumbi na jasho. Hakuna mada nyingine kubwa zaidi ya hiyo mtandaoni sasa hivi. Swali lingine kama lipo tumalize. Karibu.
Wakati unaongea na msemaji wa
Iwe njano na kijani, njano na kijani. Unaelewa bana, njano na kijani. Tunataka ujumbe huu mwapelekee mashabiki wa Young Africans. Afisa habari wao nawaomba Jumapili Benjamin Mkapa ikawe njano na kijani. Kwa dress code yetu ni njano na kijani, wote tunaokuja pale. Jambo la pili, tuna wimbo wetu wa kivumbi na jasho. Kivumbi na jasho. Huu wimbo bwana, kumbe mtamu sana, nilikuwa sijajua ndugu zangu. Huu wimbo utamu wake nimeuona Nigeria. Unajua wale wa Nigeria hawajui sana Kiswahili. Lakini neno kivumbi na jasho walikuwa wanaitamka. Tulikuwa tunaanza kuimba juu pale viongozi. Leo, leo ndo leo. Leo. Hey, chini wanaitikia. Kivumbi na jasho, hata kama akieleweka lakini ndio wana kivumbi na jasho kinaitikiwa chini hapo. Kasema kumbe kawimbo kana flavor fulani. Na nyenye waandishi nyie ni hapa mtaki kuitikia. Yaani nyie mkiwa mnatembea njiani huko, wanda mnajiimbisha. Ifika level hiyo juu, yaani nimetembea au mtu amekaa zake, wewe chunguza sasa hivi, wewe take hii lesson kutoka leo. Kwa mfano Tanzania hapo anaweza katokea siku Diamond akatoa hit song. Au akatoa hit song Alikiba au Harmonize. Wasanii wote wa Yanga, Mario akatoa hit song. Hakuna msanii ana hit song anatoka timu nyingine, ni Young Africans. Toa hit song na Nandy pale. Hit song ya maana. Utakuta mtu anapika nyumbani, hawezi kuimba lakini melody ile anatamka ile. Ndio hiyo kivumbi na jasho ipofikia sasa hivi. Hata mkiwa mnaosha vyombo nyumbani. Na jasho. Yaani umefika level hiyo kwenye madaladala kote sasa hizi watu wako, mtu akaa dirishani katulia hivi unafikia anawaza kitu cha maana, kumbe melody imemjia kivumbi na jasho. Yaani mtu ameegemea, wewe sio daladala, mtu kaegemea dirisha hivi. Upande ni wa jua, lakini kaegemea dirisha hivi, hasikii jua ukali wake. Kumbe kichwani kinachoimba leo, leo ndo leo, leo kivumbi na sasa yule konda mdai nauli ndio anashtuka pale sasa. Ah, bana kivumbi hicho bana. Yaani anafuta nauli atoe. Maana yake kumbe ule wimbo una ladha yake. Na wallahi wa billahi nawaambia hatukupanga kwenye dabi tuimbe uwanja mzima. Ilitokea kwa sababu ya ladha wimbo wenyewe. Hatukupanga sisi kwamba dabi ikifika tuimbe wimbo wote. Ladha ya ule wimbo ndio ukafanya mashabiki wote tukawimba pamoja. Sasa rais wa klabu hii Engineer Said ameshathibitisha kwamba ule ndio kionjo chetu rasmi sisi Benjamin Mkapa. Sio mechi ile tu. Tatumia mechi ile Jumapili, tutafika Singida kwenye mechi mbili za ligi na nusu fainali, na insha Allah Mkwakwani tena kivumbi na jasho. Kwa mashabiki wa Young Africans, tunachotakiwa kufanya sasa, wakati timu zinaingia, kuna kale kawimbo kakafu kanapigwa kale. Unajua kale kawimbo kafu kale. Sasa sisi jukumu letu kubwa, kale kawimbo hakataki kusikika. Yaani kafu wanatakiwa wajue leo hapa sio kafu, ni kivumbi na jasho. Yaani timu zilikuwa zinatoka tu pale. Tunatakiwa tuinuke wote. Hatutaki kusikia vuvuzela, hatutaki kusikia filimbi, hatutaki kuona mtu amewasha tochi. Muda wa tochi bado. Yaani timu zilikuwa zinatoka pale ni muda wa kivumbi na jasho. Ni muda wa kuambia Rivers mmekuja sehemu sio. Hapa leo ni kivumbi na jasho tu. Kwa pale tunainuka wote kuanzia VVIP huku, VIPB, VIPA, mzunguko wote tutakuwa tuinuke. Tukiinuka ni rahisi sana, ni hivi tu. Unajua ule wimbo hauna mbwembwe nyingi, ni hivi tu. Leo, leo ndo leo. Leo unaona naimba yule. Yaani tayari melody inakaa hivi. Kivumbi na yaani hivi tunapiga uwanja mzima tunaimba. Tunaimba ile Mpaka pale ambako mpira unakaribia kick off. Pale unakaribia kuanza pale mpira ndio tunatulia. Sasa pale ukifuatilia rekodi za Young Africans kwenye michuano hii ya Afrika, tumefunga magoli mengi nyumbani kwenye dakika 15 za kwanza. Hiyo ni fact. 15 tumefunga magoli mengi 15 za kwanza. Sasa pale ndiko ambako sisi mashabiki wa Yanga wote tutakwenda Benjamin Mkapa. Ndio dakika yetu ya kupeleka ujumbe kwa wachezaji kwamba tunataka hii mechi iishe mapema. Hatutaki stress za Jwaneng Galaxy hapa. Tunataka hii mechi mapema. Rivers ikafika, Rivers kaburi lako ni ile pale, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi tu baadaye tunatulia, tumerelax. Hatutaki pressure. Kwa hiyo filimbi ikipulizwa na mwamuzi ile pia kwamba bismillah kick off hiyo. Pale sasa shekhe, tochi inabidi ziwashwe zote. Benjamin Mkapa, tochi zote ziwashwe. Yaani zote ziwashwe. Tuna watu maalum tumewaandaa. Juzi mliona zile moto moshi ule wa Wydad ule. Wametuachia baadhi. Tunazo. Zile za Wydad mkapoteana pale. Zipo tunazo. Ndio muda sasa wa kwenda kuwasha. Yaani ile ikifika ile filimbi inapigwa pap. Maana tukiimba wanaweza kaona vipi hawa? Mbona wanaimbisha imbisha tu? Filimbi ikipigwa pap tunabadilika. Sasa tunawasha tochi, tunapiga zile smoke zetu juu, mwenye vuvuzela, mwenye filimbi, hata kama wewe piga tu kelele. Yaani si una filimbi una basi piga tu kelele. Yaani piga tu kelele ili mradi pale ndani pawe pana tochi, pawe pana tochi zimewashwa, moshi unafuka juu huko, kelele. Bana, nawahakikishia mimi Rivers nimempost yule msemaji wao, si umemwona yule babu yule? Yule babu wa Rivers, nimemwona yule msemaji wao. Na yeye akaniambia bana, nyinyi mna bahati Tanzania. Klabu zenu zimeajiri watoto. Sisi huku umri wako huo huko newsroom unatumwa story huko. Kama TFF ya Nigeria ndio unatumwa. We kate story TFF kule. Kashangaa bana, afisa habari wa Yanga ndio huyu hapa, ndio huyu yeye akaita chemba. Oh, una umri gani wewe? Kama vipi kwani? Mbona mtoto? Akamwambia mzee vipi? Tupo kazini wote bwana. Yule bwana ameniambia wamefuatilia Young Africans wakiwa wanacheza nyumbani, mashabiki wao wanamzuka sana. Kwa hiyo wana hofu na mashabiki wetu. Kwa hiyo sisi tuitumie kama advantage hiyo. Yaani filimbi ile pia. Bwana hatakiwi mtu kukaa chini. Tena niwaambie mashabiki wa Yanga wenye tabia, watu wanasimama nasema wewe kaa chini unanizuia. Wewe Jumapili hatukuhitaji sisi kwa Mkapa. Tunataka 15 minutes za kwanza kila mwana Yanga anayekuja uwanjani kwenye historia hiyo asimame. Kila mwana Yanga anayekuja Jumapili 15 minutes za kwanza twende juu wote. Huna moshi wewe nione mimi. Na kwa hisani ya Wydad ipo. Una sehemu ya kupata smoke yako njoo nayo. 15 minutes tochi ziwashwe, moshi ufuke, kelele zipigwe. Dakika 15 nawahakikishia sisi. Mwenyezi Mungu atakuwa ametusaidia. Itatulipa tutakapopata magoli yetu. Kama mechi na Mazembe, Mungu atusaidie. Na naamini mashabiki wa Young Africans wanakwenda kulitimiza hili. Na hili litakuwa jambo la kwanza kwenye atmosphere ya Benjamin Mkapa. Hamjawahi kuliona, mtaliona siku hiyo kwa mara ya kwanza. Sasa wiki hii plani za hamasa zikoje kuelekea kwenye hii mechi? Siku ya Ijumaa panapo majaliwa. Nimehitaji Ijumaa bila kukusudia. Yaumul Jumaa. Yaumul Jumaa, siku ya Ijumaa. Sisi ndo tutazindua hamasa zetu. Ijumaa mchana maeneo ya Tandika. Tutawatangazia location maalum, lakini ni Tandika. Tunakwenda kuzindua hamasa zetu mchana Young Africans. Yaumul Jumaa, tumeichagua siku ya Ijumaa mahsus kabisa kuzindua hamasa za Young Africans. Ili tufurahi mchana, tufurahi na usiku, hata kama msemi. Tunakwenda kuzindua hamasa zetu Tandika siku ya Ijumaa. Tutafanya mabalaa mengi sana kule. Mengi kuliko tutafanya balaa mengi kule. Sababu ndio mchezo wetu wa kihistoria kuelekea kwenye nusu fainali. Jumamosi tumeweka magari matatu wilaya zote za Dar es Salaam. Magari matano kote Dar es Salaam yatakuwa yanapita yanauza tiketi kote. Yani sasa wewe Jumamosi, sababu tutakuwa tuna jogging yetu asubuhi hapa, Kwa hiyo baada ya jogging, kama unapata shida kwenda vituoni, wewe tulia tu. Gari itakupitia pale. Unanunua tiketi yako mzunguko 5,000, unakuja Benjamin Mkapa. Unanunua VIP 30,000, unakuja Benjamin Mkapa. Yaani wewe magari yatembea siku nzima kwa ajili ya kuuza hizo tiketi. Nataka wana Yanga wote ukose sababu yeye kushindwa kuja kwenye usiku wa kihistoria. Kwa hiyo wiki hii tuna mambo machache tu hayo ya hamasa. Tuna Ijumaa, maana leo tutapumzika. Kesho Alhamis tulikuwa tunataka tufanye rehearsal. Tunasubiri wale wenzetu wa Kivumbi na Jasho kutoka Kongo kama watakuwa wamewasili. Tutapiga rehearsal, tutawaita waandishi. Lakini hiyo haijakuwa bado haijathibitishwa. Kwa hiyo Ijumaa ndio official tunakwenda kulaunch hamasa zetu. Jumamosi tuna jogging, tuna hamasa ya kuuza ticket wilaya zote, alafu Jumapili ni Kivumbi na Jasho. Hiyo ni ratiba ya wiki hii kwenye hamasa. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Young Africans tuweke mfano jamani, tukateni ticket mapema, tuje Benjamin Mkapa, tuje tushangilie, na naamini tumekuwa na mchango mkubwa kwa timu yetu kwa mashindano haya Afrika msimu huu, tumekuwa tukiwa support, na hii ndio siku ya wao kwenda kutujibu kwa kupambana kuipeleka timu yetu kwenye hatua ya nusu finali inshallah. Natamani kuona timu za Tanzania mbili kwenye hatua ya nusu finali, mimi kama Mtanzania, lakini nikikumbuka uhalisia nafunga kinywa changu kwa sababu imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu, usimuombe usio maliziani. Kwa hiyo mimi kama Mtanzania ningetamani tuwe na timu mbili, kama robo finali tuingie robo finali, tuwe na timu mbili kwenye nusu finali. Lakini nikikumbuka imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako, nafunga kinywa changu. Mungu ataamua itakavyotaka kuwa. Tutapokea kama Watanzania yote, tutayapokea ya kheri na ya shari, tutayapokea, tutasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kilanga komo nyumbani. Kama kuna maswali ndugu zangu waandishi wa habari, nakaribisha maswali, tumalize hili jambo. Mimi na nyie tutaimba pamoja hapa Kivumbi na Jasho. Sasa ule wenu msitikie. Mimi na nyie tutafunga press ya leo kwa kuimba Kivumbi na Jasho. Maswali?